Tick tock, tick tock, vyovyote vile ni mlio wa saa. Tumebakisha masaa machache kwenda kushuhudia mchezo wa ligi kuu ya NBC. Mwenyeji ni Young Africans na mgeni ni Namungo, the Southern Killers, kikosi cha Cedric Kaze. Leo hapa tarehe 20 mwezi wa 9 kwenye dimba la Azam Complex kunapigwa mchezo mkubwa. Weka hilo kando. Niliyokuwa naye hapa ambaye nazungumza naye anafahamika kama Mzaramo wa Young Africans. Unamfahamu, tumezungumza naye sana, miongoni mwa watu ambao nikifanya nao mazungumzo huwa sichoki kuwasikiliza. Bwana ndugu yangu, assalamu alaikum.
Alaikum salamu.
Kwema.
Nashukuru sana kwema, nashukuru sana kufika katika uwanja Azam Complex kuja kushuhudia hii mbungi inayopigwa hapa.
Kwema sana.
Sawa bwana. Na sisi kweli sio kama mzaha mzaha, tumekuja hapa kutafuta matokeo. Sawa bwana, si hatupoi. Sawa bwana, yani tumetoka kwa ubingwa huko.
Mpoya Mboi. Rwanda.
Nguvu zote tumezielekea katika ligi kuu. Huwezi kwenda kwa ubingwa bila ligi kuu.
Yeah.
Na huwezi kufagia, uache kufagia nyumbani ukafagia shule. Kwanza nyumbani.
Nakubali.
Si umeelewa?
Nimekuelewa kama Mzaramo, kabla hujaendelea mimi kuna kitu nimependa.
Niambie.
Nimeona binzari fulani hivi inabembea. Unajua binzari nini?
Nini? Sio niambie.
Binzari hapa hii.
Bwana.
Hebu itoe bana tuone.
Kiwango si kinapanda.
Hebu itoe tuone bana.
Sasa mimi niko huko ndani huko nafikiri mimi nitavaje?
Wewe itoe tuone.
Lakini nimekuja kwa wajanja huko.
Mbona ificha? Wewe itoe, wewe itoe binzari hiyo tuione.
Wewe mbona nitafutia nongwa wewe Wewe mbona shida wewe bwana wewe.
Unaona vitu hivyo? Safi.
Unaona maneno hayo?
Binzari vimekaa kwenye gamba hiyo.
Sasa si nimepata.
Sasa usiifiche.
Si fiji kwa sababu gani ujue? Hata hesabu inaanzia moja. Sawa bwana. Unapopanda mafanikio, kila kitu kinaongezeka katika mwili wako. Si umeelewa?
Nakuelewa.
Ndio ukuaji wa mtu ule. Sawa bwana, sio ulivyokuwa afu rudi chini. Haiwezekani.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sisi tuko hapa leo Chamazi katika mchezo muhimu wa ligi kuu. Sawa bwana, ingawa Mashujaa kama imetuzidi iko juu. Sawa bwana, lakini leo wenyewe tumefika juu. Yeye hawezi kukaa juu, mtoto mdogo tu ananyonya. Sawa.
Nani ananyonya?
Ananyonya si Mashujaa.
Ananyonya.
Mashujaa ananyonya tu kwetu sisi. Sasa hawezi kukaa pale sehemu ya juu pale. Wenyewe tupo.
Okay.
Na leo tunakaa pale juu pale. Sawa bwana.
Kwenye kilele chenu.
Inawezekana leo tukapata pointi 9.
Point 9.
Goli zikawa 17 leo.
Point 9.
Sasa kama vipi?
Kwani ngoja, mchezo wa ligi kuu una pointi ngapi?
Sisi tuna 6 hivi sasa. Sasa tukiongeza na 3.
Hapa tumechanganyana sasa Mzaramo.
Wewe ndio umechanganyika wewe. Kwani wewe shule ukwenda?
Tumechanganyana. Nikuze wewe shule ukwenda.
Kwa sababu 6 ukiongeza 3 ngapi?
Inakuwa 9.
Sasa na goli 7 itakuwa goli ngapi? Sio 17 hiyo.
Basi mimi nikajua pointi 9 kwenye mchezo wa leo, yani baada ya kufunga Namungo mnapata pointi 9.
Hata haiwezekani leo tunaongeza 3 na kuna point 9, tutakuwa na goli 17.
Sawa.
Kwa sababu kuna maneno umeongea sana. Sawa bwana, lakini sawa kwa sababu gani?
Mambo nyingi.
Unapokutana na mtu mkubwa sana, lazima washabiki wako uwape nguvu. Ukiwa katika tamaa basi unaenda vitani unaenda kupigwa huko. Nani atakwenda sasa?
Okay.
Si lazima tuseme dai bwana itakuwaje sasa, lakini lazima uwatie moyo sawa bwana, lakini yote kwa yote hawezi kushindana na Yanga hata siku moja.
Okay.
Msiba mkubwa leo upo hapa, kaandaliwa dozi kubwa.
Sawa sawa. Mnawapiga ngapi?
Si nimekwambia 7.
7. Sasa ngoja tufanye jambo rahisi Mzaramo.
Haya.
Goli 7, unaanza kuhesabu 1 mpaka 7, jumla zinatimia idadi ya siku zilizokuwa kwenye wiki. Nataka unitajie wachezaji ambao unaona watafunga hizo goli za 7 za wiki.
Nisikize nikwambie, kwa sababu Yanga ile haina mchezaji mmoja. Umesikia bwana?
Kwa hiyo kutabiri uwezi.
Alafu hata sisi, alafu sisi hatuna striker. Sawa bwana. Kila anaingia leo unaweza kukuta Faidi Musa, kamkuta Shua Boy. Sawa bwana, wote wakupa matokeo. Sawa bwana, sisi tuko vizuri kabisa, hakuna mtu wa kumtegemea sema si huyu atakaa ndo permanent akae namba 9. Si kitu cha hatuna sisi.
Yoyote tu safi.
Lakini inawezekana leo hizo goli 7 hizo. Ukasikia Mzize kati ya 2, Musonda kati ya 1. Sawa bwana. Bwana Pacome kati ya 2, Skudu Makubena akaingia kwenye nyavu kwa sababu ana muda mwingi hajagusa katika zile pichi. Leo ataka hiyo.
Maana mnatamani kumuona sana.
Kwa sababu anataka aionyeshe Tanzania na mimi naye mtu. Ingawa sijaonekana aonekana, lakini na mimi naye mtu lazima niwepo hapo, lazima naye aoneshe vitu vyake. Si umeelewa hapo?
Nakuelewa.
Sasa lazima na yeye atakuwepo katika sehemu ile, naye atachangia katika ushindi wa leo ili kufanikisha malengo yetu sisi wananchi tunayotaka.
Nani ambao wanatamani kumuona sana leo uwanjani kwa wachezaji wenu wote?
Mimi leo namtamani kumuona Makudubela.
Skudu.
Kwa sababu watu wote nishawaona na moyo wangu kama shati ya shule, sina mashaka nao, lakini Skudu Makudubela moyo wangu kama shati ya shule, si msafi mweupe.
Waziri wa burudani, waziri wa raha. Umefanyaje kama nini?
Sasa kumbe vipi?
La shule safi.
Sasa kumbe vipi? Shati ya shule si leupe bwana.
Okay.
Sasa utavaa dogo dogo utakwenda shule.
Kanzu pia si nyeupe?
Sawa, lakini mimi nimekutajia hiyo.
Okay.
Au naye shati ya shule leusi, si leupe? Nimekutajia.
Lakini usikariri.
Kwa nini?
Kuna mashati ya shule ambayo sio meusi, sio meupe.
Shule gani? Shule ya msingi, shule ya msingi.
Yapo ya blue. Shule zingine zipo nyingine.
Shule ya msingi ya rangi gani?
Shule inategemea sasa na shule
Shule zote za msingi rangi yao ndio hiyo hiyo tu.
zote Tanzania nzima.
Tanzania nzima rangi yao nyeupe.
Mzaramo.
Shule gani niambie wewe kwa rangi nyingine tofauti?
Shule ninasoma mimi.
Izidi haipungui.
Shule ninasoma mimi.
Umeshoa shule gani?
Huko mbali nje ya nchi.
Hata huko si nje ya nchi ya Tanzania yote. Hiyo ndio slogan yao. Nyeupe zambarau.
Piga picha yangu ameniambia amesoma Songea. Kavaa shati jeusi shule ya msingi.
Songea.
Huyu hapa.
Huyo kashoma vidudu wewe, sio Songea hiyo. Shule gani? Naomba Songea yote Tanzania hiyo. Shule zote mashati yao ndio vile vile.
Mweupe.
Sasa kumbe vipi bwana?
Ndio moyo wako.
Ndio, sasa kumbe vipi? Lakini leo Makudubela akicheza leo, mimi naye nataka nimsemee naye vile vile vipi? Watoto tumeona hapa. Wachezaji wote wanachukuliwa wote wameonekana. Bado Makudubela.
Peke yake.
Hata huko tunakotoka kuna jamii chini huko. Sababu sisi tunatemeka tuko chini kabisa huko ndani huko ni vijue nongwa huko. Tunasumbuliwa. Makudubela mchezaji gani bomu ambia
Watu wanawapa maneno.
haiwezekani kuwa bomu afu kuna gazeti iwe sura yake. Yule anajua tu ila masika akose mbu. Saba.
Kila masika?
Akose mbu. Saba. Ada kaa nje lakini subiri vipimo.
Okay.
Kwa hiyo hapa natumuone. Nikimuona hapa mimi inabidi tumzungumzie na yeye.
Sawa, sasa wewe ili umuone Skudu sehemu pa kukaa, inabidi ukae maeneo haya VIP haya. So anatoka pale kwenye tunnel kwenda uwanjani.
Nisikilize nikwambie bwana wewe.
Pale rahisi kumuona, ambaye Skudu.
Mimi sio niko huko tu. Yaani mimi si niko huko. Kuna watu kwenye uninga huko nyumbani huko. Na kile tambia siku tumemuona. Sio mpaka ukae pale tutania hapa sasa.
Hatuenei.
Sasa tunafanyaje?
Alafu unajua kunikataa?
Sina kwambia wote tukae pale unakotaka wewe pa tutaenea.
Hatuenei. Hatuenei.
Kwa hiyo nafikiri utengeneza kwa wote wewe nafikiri hajui wao. Najua. Pale ndio ndio wewe.
Kwa watu wengine wakae huku, wengine wakae huku.
Kwani mimi nakatazwa pale?
Ukatazwe.
Naweza nikakaa pale lakini je tutaenea?
Basi sisi tunamtoa yote kae wewe.
Unavyotaka wewe sasa. Sawa, ukitaka mimi nitakaa lakini sio kama mimi nikae pale ndo nimuone. Mimi nikaa nyuma goli huko, Skudu naweza nimuone.
Unamuona?
Lakini tutaka sisi tukae pale Skudu tumalizane naye, tujue naye kiwango chake iko vipi, kwa sababu tunapata maneno ya ajabu ajabu huko. Wanasema sisi Skudu si nini, oh mmepigwa, yani kama walivyopigwa wao, lakini wanatulazimisha tupigwe.
Wao wamefanyaje?
Wao sio wamepigwa wao.
Kwa nani? Nani kawapiga? Alafu ni wakina nani hao hao?
Kuna watu wengine pale toka ligi ianze hawajacheza pale. Kila kiinuka mgonjwa tu.
Nani? Mimi siwajui, wewe niambie.
Wanataka kunizamia tena.
Wewe niambie nisaidie.
Sasa tuulize kwanza pale Msimbazi kuna hodi ya wagonjwa?
Ndio niambie mimi sasa mwana michezo mwenzio.
Wewe unawajua tu.
Nani? Mimi sijui.
Wewe unataka kunitafuta mimi uchochezi ndio hivyo, lakini mimi na wewe unawajua na mimi nawajua.
Mimi siwajui.
Toka ligi ianze hii, kila kiingia tu yeye mgonjwa. Mechi yake afiki anacheza, akiingia mgonjwa. Hata sisi kama wao bwana.
Okay. Wa timu gani huyo?
Sisi tuko Si hayo makalapusi nilikwambiaga hayo. Au wajue makalapusi?
Sijui.
Utawajua tu, wewe twende tu.
Sijui. Nisiwe muongo, sijui.
Wenyewe watajitangaza, wewe subiri tu.
Okay.
Bado wiki hizi mbili hizi.
Ndio.
Kila mtu jezi yake ataka ndani.
Okay.
Hata utaivalia wapi?
Sawa. Umeongea kuhusu jezi umenikumbusha kitu. Kuna mtu ananiambia anakutana Mzaramo ambaye jezi yake iandike nyuma Mzaramo. Sasa sijui umeshaiandika?
Nani mimi? Yaani nisikize nikwambie.
Bado hujaandika. Bado lakini hujaandika.
Yaani mimi umeona jezi hapa hii? Hii ya 12 hii.
Unazo nyingi.
Jezi zote mimi nimeandika Mzaramo.
Sema ile ya 12 hujaiandika.
Ila sio kila hata kila homa malaria. Zingine sio malaria kwamba zingine nini simu nielewa. Kwa sababu kila uandike. Sawa unaandika kwa utambulisho sawa bwana. Hata mpaka hata ushawivi mpaka nyewe mnanijua bado naandika tu. Hata sitakuwa sifa hiyo. Lakini yote kwa yote mimi ni Mzaramo, na zangu za Mzaramo nazo. Sawa bwana, au nitoe humo. Mimi nazo humo.
Jezi.
Aha.
Toa toa. Toa.
Bwana mna gani wewe utakuwa
Toa. Afu ngoja kuuliza hichi kibegi unaweka nini?
hichi kibegi hichi sio tu wakubwa.
Twende twende. Twende twende tusaidiane.
Sio tu wakubwa sawa bwana.
Kisichofaa kutoa unakiacha, unatoa kinachofaa. Mimi nakupa uhuru.
Kwa nini? Mimi natoa elizi humo.
Mimi sina shida kukupa uhuru.
Si unaona ndo nataka nitoe?
Basi nawatoa.
Ah.
Toa.
Alafu unaipeleka wapi sasa hiyo?
Toa, wewe si nimeamua kutoa, toa.
Bwana nitatoa wanangu humo. Shauri yako tu.
Toa watoto humu.
Na watoto humo.
Bana kibegi cha Mzaramo hichi. Unakifungua kina nini? Mimi nachungulia naona.
Una kila kitu.
Na ngepa hiyo hapo, twende toa.
Ah. Una kila kitu. Wale leo nimepata bahati mbaya leo.
Hata kuna foili ya msosi huko.
Wale leo nimeacha leo jezi leo.
Kumbe hicho cha Kinyamwezi lazima kiwepo mgongoni.
Unajua mtu mkubwa unapokwenda Katika safari, sawa bwana. Wanataka ujiandae na shuka.
Okay, muhimu.
Unaweza kwenda huko ukuta bwana hivi wenyeji hawana shuka, wana kanga, sababu baridi mkali utajifunika vipi?
Okay.
Lazima uwe na shuka.
Sawa.
Kwa hiyo begi hii ina mambo mengi sana hii.
Habari nimekuelewa. Sasa ombi la mwisho. Wana michezo wanataka kuona ukiwa hujavaa kofia wala kibarakashe.
Kwa hiyo nivue. Ah, mimi sinavua kwa nini? Kwa nini wewe ni msafu?
Wala amevua.
Mimi navua.
Kwani nini?
Sio msafu, msafu ndio balishiki, lakini tuone vinawezekanika katika chini ya ardhi. Ah, mimi nimevua sasa, mnasemaje?
Tayari wameona.
Si mnataka muonekano huu? Ah, twendeni.
Sasa hivyo hivyo tukae hivyo.
Ah, tunakaa tu, wewe kuna shida gani?
Ndio mechi pia tukae hivyo hivyo.
Hakuna tabu. Sawa bwana. Mimi sina shida, kwani kuna shida gani? Kwani hii kofia mimi nimegonga na msumari? Hii inavuka tu. Wewe vipi bwana?
Hainati.
Hainati.
Sawa. Bwana Mzaramo hii hapa ndugu yangu kubwa sana.
Hakuna shida.
Mimi nakushukuru sana.
Haya bwana.
Nimefurahi. Sasa tusubiri muda wa mchezo. Alafu huu uwanja unajaa mapema.
Ndio.
Mechi kubwa. Wana michezo ni wengi wanakuja. Uwanja unajaa. Kwa hiyo tuingie mapema.
Hakuna shida.
Si ndio?
Kama unavyoona wewe, kama muda gani?
Akuingia. Nafikiri kwa makadirio haraka haraka mpaka saa 10 tayari tutakuwa ndani.
Ni saa 10.
Tiketi ipo?
Basi hakuna shida. Bwana mimi nina kagari zote. Bwana mna gani?
Tiketi
Wewe usimuona mimi nina kagari zote hapa.
gari zote unazo. Unaona ukoto ulipo hapo.
Umeona maneno hayo, kila kitu, sio koto, kila kitu unaona?
Vitambulisho vingi.
Shauri yako tu. Unaweza kuona vitu vingine hapa tukozoje hujaviona vimo humu.
Nakubali.
Wewe namna gani wewe? Sisi wakubwa bwana.
Watu wa nchi.
Hata kumbe vipi? Bila sisi dunia haiendi.
Bila nyie?
Nchi haiendi.
Bila nyie watu wa Yanga au bila wewe? Bila wewe.
Bila sisi watu wa Yanga nchi haiendi vipi bwana? Sasa tuko mtoka na shilingi 4. Hata wasema nini wewe?
Toka na wili.
Shilingi 4. Sasa tunajua Chamazi.
Yaani hesabu 1 mpaka 4.
Umeona ndio tukota embe humu, tunakota korosho humu, sawa bwana. Asubuhi ukija humu baada ya kukota korosho unakota komba, washalewa kwenye pombe za mnazi.
Komba. Yaani kwa maana
Wagema washagema kwenye minazi, asubuhi washalewa wale komba wanaanguka chini. Unaacha kukota embe unaokota wale komba.
mnaokota kwa msosi.
Ndio tu atia tuli. Dini imeanza hapa zile za kula komba. Wewe namna gani? Ila tunaokota na tupa pembeni huko tunaangalia mtenda mambo mengine.
Kwa kipindi hiyo nyewe huku ndo wajanja wajanja kuliko msitu.
Simba analia saa hizo. Wewe unafahamu?
Simba aliacha mazi.
Sasa sio vya hapo muda huo. Sasa 83 fikiri leo hiyo.
Sio leo.
Hii njia yenyewe kanja ya mijengo hii.
Sio leo.
Hiyo njia yenyewe imekoshi imefunga juu, mizambarau imejaa kibao unaambiwa. Kama hivi unaambiwa hakuna lami huku. Tunatoka huku sasa kwenda taifa huko. Uko uwanja taifa kwenda kuangalia mpira miguu kama afkeki. Siku na mawe hata unatembea peku peku.
Imepasuka.
Hata kama sana ndala kununulia nani wakati huo.
Na kipindi ilikuwa Yanga bado.
Hata ni Simba sasa.
Alafu nasikia umeliamaga kutoka kwa mnyama ukahamia huku Jangwani.
Nakwambiaje na watoto kibao huko karibuni 10 15.
Wote wanao.
Wote Simba hao, wajukuu watoto wote Simba.
Wote Simba.
Sina kwambia na wiki ijayo mimi nawarusha hao utawaona wewe kwenye bwana mimi nataka mchezo.
Au ni jamii kuwachukua?
Njoo uchukue tu na watoto ambao nimekusanya pale kijijini pale karibuni 12.
Wa kwako? Au Simba?
Wajukuu na nini na nini yote nimekusanya pale. Wewe hujaona mimi katika moment yangu moja nimerusha mtoto mjukuu wangu mmoja.
Okay. Sasa basi wewe Yanga mwenyewe kwa familia yako.
Haujaniona wewe? Sio Yanga mwenyewe dunia nzima. Mimi yani familia yangu yote imeka. Kwa sababu mwanamke wangu ndio Simba. Oh, nikirudi unaambiwa mimi nikifungwa hapo tena natamba ukali tu. Bwana ngapi ngapi huko? Naambia mimi sijaangalia mpira leo. Ukali tena lakini bwana nina shida kweli nyumbani. Si nifanyeje sijui.
Una hala tatu.
Nipeni mawazo nifanyeje?
Una hala tatu.
Na kama koroshi.
Leo Mzaramo hii hapa.
Haya, haya bwana.
Nashukuru sana ndugu yangu. Bana, huyu ni Mzaramo wa Young Africans. Tumezungumza mengi kile ambacho tunaweza kuzungumza hapa kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC. Muda unakaribia, wasaa ndio huu na saa zinazidi kukimbia namna hii kushuhudia mchezo mkubwa. Mwenyeji ni Yanga, mgeni ni Namungo FC. Southern Killers wanakipiga hapa. Watoto wa Cedric Kaze dhidi ya vijana wa Miguel Gamondi. Asante na kwaheri.